Za jioni kila mmoja.
It is good to be here with you for this camp meeting.
Ninafurahi sana kuwa hapa katika makambi haya na nimefurahi sana, natumaini hata ninyi pia.
I am excited. I hope you are too.
Kwa hiyo tunaenda kulijaribu hili tena, kwa sababu kauli mbiu ya mikutano hii ni uamsho, na kwa sauti nilizosikia tuna hitaji kubwa sana la uamsho.
So we're going to try that again because the theme of the camp meeting is revival. And by the sound of what I just heard, we are in need of revival. So I'm excited. How about you?
Kwa hiyo nina furaha kubwa sana.
Amen.
Vipi nyie?
Amen.
Amina, amina.
We're going to open the Word of God tonight.
Tunaenda kufungua neno la Mungu usiku wa leo, na neno kuu la mikutano hii ni kuhusu uamsho.
And the theme of this camp meeting is based on revival. I believe that we are in need of revival.
Naamini kwamba tuko katika hitaji la uamsho.
How many of you believe that?
Wangapi mnaliamini hilo pia?
I believe that Jesus is coming soon. How many of you believe that?
Naamini kwamba Yesu anakuja upesi. Wangapi mnaamini hivyo?
And so we're going to be talking about how do we, as a church, as a people, experience revival, and how can we be prepared for the second coming of Jesus Christ.
Kwa hiyo tunaenda kuongelea kuhusu tunavyoweza kufanya kama kanisa ili kupata uzoefu wa uamsho na tunavyoweza kujiandaa kwa ujio wa Kristo wa mara ya pili.
So I invite you to pray with me as we prepare to open the Word of God.
Kwa hiyo nawaalika tuombe pamoja tunapojiandaa kulifungua neno la Mungu.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
I want to ask in a special way, Lord, that you would take the message that you have put upon my heart, Lord, and that you would speak to your people.
naomba kwa namna ya pekee sana Bwana kwamba uchukue ujumbe ambao umeweka moyoni mwangu na uzungumze na watu wako.
Please, Lord, set us on fire.
Tafadhali Bwana, washa moto ndani yetu, ifanye mioyo yetu iwake.
Set our hearts burning. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amen. I've entitled the message for this evening, The 11 Are Coming.
Somo la leo nimelipatia jina lisemalo 11 Wanakuja.
The 11 Are Coming.
11 Wanakuja.
I invite you to open your Bibles with me to the book of Revelation chapter 10.
Nawaalika mfungue Biblia zenu pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 10, ili kuweka msingi wa ujumbe usiku wa leo.
Revelation chapter 10, and to set the foundation for the message tonight. Revelation 10, we're going to look at verses 9 to 11.
Ufunuo sura ya 10 tunaenda kuangalia aya ya 9 mpaka 11.
In Revelation chapter 10, verses 9 to 11, John the Revelator is in vision, and he sees an angel, according to Revelation chapter 10, come to him, and the angel has in his hand a little book.
Katika Ufunuo 10 aya ya 9 mpaka 11, Yohana wa Ufunuo yuko katika maono na anamuona malaika kulingana na Ufunuo sura ya 10 akimjia, na malaika huyo ana kitabu kidogo mkononi mwake, na anataka mlizingatie hili jinsi Biblia inavyosema.
And I want you to notice what the Bible says. Revelation 10, verse 9.
Ufunuo sura ya 10 aya ya 9.
The Bible says, "And I went unto the angel, and he said unto me, and said unto him, give me the little book."
Biblia inasema, nikamwendea malaika yule nikamwambia anipe kile kitabu kidogo.
That is the little book that was open in his hand.
Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako,
And he said unto me, take it and eat it up. It shall make thy belly bitter, but it shall be in thy mouth sweet as what?
bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Honey. And I took the little book out of the angel's hand and ate it up, and it was in my mouth sweet as honey.
Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa yule malaika, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu, na nilipokwisha kukila tumboni mwangu kikawa kichungu.
And as soon as I had eaten it, it was bitter. My belly was bitter. And he said unto me, thou must prophesy again before many peoples and nations and tongues and kings.
Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
So I have a question for you. If I were to offer you some kind of food and tell you that the food would make your belly,
Sasa na swali kwenu, kama ningewapa chakula na kuambia kwamba mtakapokuwa mmekula chakula kitawatia uchungu tumboni mwenu, wangapi mngeendelea kula?
your belly bitter, how many of you would go ahead and eat?
Wangapi ambao mngekula chakula hicho?
Would anyone eat?
Ni wangapi?
No, no, no. I would find it very difficult to eat if someone told me, yeah, this is going to make your belly bitter.
Hapana, hapana, hapana. Hata mimi ningepata ugumu sana kama mtu angeniambia kwamba chakula hiki kitakutia uchungu tumboni.
But the text we just read said that it would be sweet in the mouth.
Lakini aya ambayo tumeisoma inasema kitakuwa kitamu mdomoni.
How many of you like sweet things?
Wangapi wanaopenda vitu vitamu?
Let me suggest to you that what John is being given here is very simply the Word of God.
Hebu niwapendekezee kwamba Yohana anachopewa hapa kwa kifupi ni neno la Mungu.
Amen?
Amina. Ni neno la Mungu.
It's the Word of God. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God.
Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
So this writing in the book is simply the Word of God.
Kwa hiyo maandishi haya ndani ya kitabu ni neno la Mungu.
But according to Psalm 119, verse 103, the psalmist writes, how sweet are thy words unto my taste, yea, sweeter than honey to my mouth.
Lakini kulingana na Zaburi 119 aya ya 103, mtunga Zaburi anaandika, mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu.
How many of you believe the Word of God is as sweet as honey?
Wangapi mnaoamini kwamba neno la Mungu ni tamu kama asali?
And so let me suggest to you that in the Bible, bitterness simply points to bitter experiences, disappointments.
Na kwa hiyo ninaomba niwapendekezee kwamba uchungu ndani ya Biblia humaanisha uzoefu mchungu wa kukatisha tamaa.
May I suggest to you that John the Revelator was so interested in the sweetness of the word that he was willing to suffer the bitterness.
Na niwaambie kwamba Yohana wa Ufunuo alipendezwa na utamu wa neno kiasi cha kuwa tayari kuvumilia uchungu wake.
Let me rephrase it.
Hebu nirudie hili. Kitu gani kinachotufanya tustahimili katika nyakati ngumu?
What is it that keeps us through bitter times?
Ni neno la Mungu.
It's the Word of God. And so when you become a Christian, you often run into these bitter experiences.
Kwa hiyo unapokuwa Mkristo unapitia katika uzoefu mchungu mara nyingi, lakini tunachoenda kujifunza usiku wa leo ni kwamba ni utamu wa neno la Mungu unaotufanya tudumu katika nyakati ngumu.
But what we're about to see tonight is that it is the sweetness of God's word that keeps us even in bitter times. Amen?
Amina.
So, I I invite you to turn back with me to the book of Luke, chapter 24, where we're going to discover a bitter experience.
Sasa nawaalika wote twende katika kitabu cha Luka sura ya 24 ambapo tunaenda kuona uzoefu mchungu.
The book of Luke, chapter 24.
Kitabu cha Luka sura ya 24, na pengine niwapatie dondoo.
And let me give you the backdrop. In Luke 24, the disciples have just had a bitter experience.
Katika kitabu cha Luka sura ya 24, wanafunzi walikuwa na uzoefu mchungu.
Jesus, the one that they thought was the Messiah, has been dead for 3 days.
Yesu ambaye walimfikiria kuwa ni Masihi alikuwa amekufa katika siku tatu.
And I want you to notice Luke 24, verse 13.
Na nataka mzingatie kuwa Luka 24 aya 13 Biblia inasema, natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
The Bible says, and behold, two of them went that same day to a village called Emmaus, which was from Jerusalem about 60 furlongs. And as they talked together of all these things which happened, it came to pass that while they communed together and reasoned, Jesus himself drew near and went with them.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
But their eyes were holden so that they should not know him.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
All right, so Jesus draws near.
Vema, kwa hiyo Yesu anawakaribia, yu hai lakini hawamtambui.
He's alive, but they don't know him. The Bible says their eyes were holden so that they could not identify him.
Biblia inasema macho yao yalifumbwa wasimtambue. Kumbukeni, walikuwa wamepitia katika uzoefu mchungu.
Remember, they have just gone through a bitter experience. The Bible goes on to say that Jesus, as he draws near, he said unto them, what manner of communication are these that ye have one to another as you walk and sad?
Biblia inaendelea kusema kwamba Yesu aliwakaribia akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Mmoja wao kwa jina la Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako hu mgeni katika Yerusalemu hata hujui yaliyotukia humu siku hizi?
And one of them, whose name was Cleopas, answered saying unto him, art thou only a stranger in Jerusalem, and hast not known the things which are come to pass there in these days?
Yesu akawauliza, mambo gani haya?
And Jesus said unto them, what things? And they began to tell Jesus all the reasons they have to be discouraged.
Wakamwelezea Yesu sababu zote ambazo ziliwafanya wakate tamaa.
Any one of you ever done that?
Kuna mmoja kati yenu amewahi kufanya hivyo?
All the reasons you have to be bitter.
Sababu zote za kukufanya uwe na uchungu.
And then I want you to notice what happened.
Sasa nataka niwaoneshe kilichotokea.
How many of you are familiar with this story?
Wangapi mnakijua kisa hiki? Kwa sababu ndani ya kisa Yesu anasema katika ile aya ya 25, akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Because in the story, Jesus says down in verse 25, then he said unto them, O fools and slow of heart, to believe all that the prophets have spoken. Ought not Christ to have suffered these things and to do what? Enter into his glory. And beginning at Moses and all the prophets, he expounded unto them in all the scriptures the things concerning himself.
Akaanza kutoka kwa Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Pause for a moment.
Tuishie hapo kwanza. Tuchukulie ulikufa na kwa njia ya miujiza unarudi kuwa hai tena.
Let's say you died, and in some miraculous way you came back to life.
Unajua familia yako ilikuwa imekata tamaa, ilikuwa imefadhaika sana na kuwa na uzoefu mchungu sana.
You knew your family was discouraged, was depressed, was just having a bitter experience.
Ni kitu gani cha kwanza ambacho utakifanya?
What would be the first thing that you would do? Don't get any, crazy thoughts.
Msipate fikra za kustaajabisha.
But how many of you would simply, in order to get your family to stop being discouraged, how many of you would simply just show yourself and say, here I am, I'm alive?
Lakini wangapi ambao watajaribu kuitia moyo familia iliyofadhaika? Wangapi ambao mtajionesha wenyewe na kusema niko hapa, niko hai?
Jesus does not do that.
Yesu hafanyi hivyo hapa.
Instead, what he does in the midst of their bitter experience, he gives them a Bible study.
Badala yake anachofanya katikati ya uzoefu wao mchungu, anawapatia fundisho la Biblia.
Oh, man, you're not.
Anawafundisha Biblia.
He gives them a Bible study.
Anawafungulia Biblia.
The Bible says, beginning from Moses and the prophets, he expounded unto them in the scriptures all the things concerning himself.
Biblia inasema kutoka kwa Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Do you know what he was doing?
Mnajua alichokuwa anakifanya?
He was breaking bread.
Alikuwa anamega mkate.
He was breaking bread.
Alikuwa anamega mkate. Na kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba baada ya kujifunza haya katika aya ya 30, ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa.
And so the Bible tells us that as they have this study, in verse 30, it came to pass as he sat at meat with them, he took bread and blessed it and brake it and gave it to them. Remember, he was saying, I have to go, and they were like, no, don't go, stay with us.
Kumbukeni alikuwa anasema anapaswa kuondoka, lakini wakasema hapana, usiende, kaa nasi.
And then he breaks bread, and when he breaks bread, their eyes were open, and they knew him.
Kisha akaumega mkate, na alipoumega mkate macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, wakamwona, wakamfahamu.
They saw him. They recognized him. And then they said these words in verse 32.
Kisha wakasema maneno haya katika aya 32, wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapa alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko?
They said one to another, did not our heart burn within us while he talked with us by the way and while he opened to us the scriptures? Notice these disciples have what I call heartburn.
Wanafunzi hawa walikuwa na kile ninachokiita kuwaka kwa mioyo. Na hilo ndilo lengo langu siku wa leo.
That is my goal tonight and over these next few meetings, is to give you heartburn.
Na ndani ya mikutano hii nataka kuiwasha mioyo yenu.
By the way, when do you get heartburn?
Na mnaiwashaje mioyo yenu?
After you eat.
Baada ya kula.
Yeah, that's when you get heartburn, after you eat.
Ndiyo, hivyo ndivyo unavyowasha moyo baada ya kula.
So the Bible tells now I want you to notice this.
Kwa hiyo Biblia inatuambia zingatieni hili katika aya ya 36.
So in verse, let's go down to verse 36.
Hebu tusome kuanzia aya ya 33.
In fact, no, let's go to verse 33.
Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao.
And they rose up the same hour and returned to Jerusalem and found the 11 gathered together and them that were with them. So how many did they find?
Kwa hiyo waliwakuta wakiwa ngapi?
11. These are the 11 disciples, because one is dead.
11. Hawa ni wanafunzi 11, kwa sababu mmoja amekufa.
Who is that one?
Ni nani aliyekufa?
Judas, okay? So the 11, these other disciples go to the 11, and the Bible says that Jesus appeared unto them.
Yuda, sawa. Kwa hiyo hawa wanafunzi wengine wanawaendea hawa 11. Kisha Biblia inasema kwamba Yesu akawatokea, aya 36.
Verse 36, Jesus, they spoke thus, saying, Jesus himself stood in the midst of them and said, peace be unto you.
Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
And then he asked them for food, and then I want you to notice this.
Kisha akawaomba chakula.
Verse 33 or verse 35.
Kisha nataka mlizingatie hili, aya ya 45.
Lakini tuanzie aya 44.
Let's look at verse 44. It says, then he said unto them, these are the words which I spake unto you while I was yet with you, and all these things must be fulfilled which are written in the law of Moses and in the prophets and in the Psalms concerning me.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Then he opened their understanding that they might understand the scriptures.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko.
Jesus breaks the bread of life to the 11.
Yesu anaumega mkate wa uzima kwa wale 11.
I got a question for you. How many of you ever had a Bible study where I want you to think about how deep this Bible study must have been.
Nimepata swali kwenu. Wangapi ambao mmewahi kujifunza Biblia? Nataka mfikirie kujifunza Biblia kwa kina kiasi kwamba wanafunzi hawa waliokuwa njiani kuelekea Emau walisahau mifadhaiko yao.
That the disciples, as they're on the road to Emmaus, they forget that they were depressed. They forget that they were discouraged.
Walisahau kwamba walikuwa wamekata tamaa.
How many of you ever had a Bible study where you discovered something and you were so excited, it's just like your mind just went like, what?
Wangapi mmewahi kujifunza Biblia mpaka mkagundua kitu na mkawa na furaha sana? Ni kama unagundua kitu mpaka akili yako inashangaa.
Anyone ever? I want you to imagine what kind of Bible study that must have been as Jesus goes back to the scriptures and he begins to break open the word of God with himself as the center.
Nataka kujiuliza kwamba huu ni usomaji wa aina gani wa Biblia wakati Yesu anapowarejesha katika maandiko na kuanza kulimega neno la Mungu na yeye akiwa kiini.
You see, beloved, the key to revival is heartburn.
Wapendwa, mnaona hapa ufunguo wa uamsho ni mioyo kuwaka.
Oh, no. The key to revival, beloved, the disciples, before they went to the upper room, right?
Ufunguo wa uamsho, wapendwa, wanafunzi wale kabla hawajaenda orofani, siku 40 baadaye, kabla hawajaenda orofani, walipata uzoefu na Kristo, ambapo Kristo alianza kuwafungulia maandiko na kuwaonesha kwamba maandiko yote yalikuwa yakimhusu yeye.
40 days later, before they went to that upper room, they had had an experience with Christ where Christ began to open the scriptures to them and show them that the scriptures were all about him. Jesus said, search the scriptures, for in them you think you have what?
Yesu alisema, mwayachunguza maandiko mkidhani kwamba mna uzima ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Eternal life, and these are they which testify of me. How many of you remember albums?
Wangapi mnakumbuka album?
Remember those things?
Mnakumbuka vitu hivyo?
Albums?
Album ambazo tulikuwa tukihifadhia picha siku hizo.
The things that we used to have pictures in them, and you know, we don't do that today, right?
Siku hizi najua hatufanyi hivyo tena, lakini siku hizo tulikuwa na album.
It's all Facebook, right? Albums. You ever see a picture that you never saw before of someone, and it kind of gave you a new insight into your grandmother or your ever seen one of those?
Humo ungeweza kuona picha ya mtu ambaye hukuwahi kumuona kabisa, na hiyo inakupatia taswira mpya juu ya babu yako, bibi yako au mtu mwingine yeyote.
You ever had that experience? Listen to this. The Bible is God's album of his son.
Mnaopata uzoefu huo? Nisikilizeni. Biblia ni albamu ya Mungu juu ya mwanaye.
Every page is full of pictures of his son.
Kila ukurasa umejaa picha za mwanaye.
And as we begin to study the Bible, looking for Jesus in the scriptures, something begins to happen in our hearts.
Na tunapoanza kujifunza Biblia, kumtafuta Yesu ndani ya maandiko, kitu fulani kinaanza kutokea katika mioyo yetu.
We begin to experience heart.
Tunaanza kupata mwako moyoni.
I remember when I was studying the Bible once and I saw, looking at the story of David and Bathsheba.
Nakumbuka nilipokuwa najifunza Biblia na nikawa natafuta kisa cha Daudi na Bathsheba. Mnajua kisa chote cha Daudi na alivyomuua Uria na alimpa mimba Bathsheba, na kisha nabii Nathani alimwendea na kumwambia, umetenda dhambi.
And Bathsheba, you know the whole story with David. He has Uriah killed and he impregnates Bathsheba. And then the prophet Nathan comes to him and said, you have sinned.
Na Daudi anaitambua dhambi yake na kutubu pale pale.
And David recognizes his wrong and he repents right then and there.
Kisha nabii aitwaye Nathani anamwambia, umetenda dhambi, lakini dhambi zako zimesamehewa, lakini mtoto wako atakufa.
And then the prophet named Nathan says, you have sinned, but your sins are forgiven. However, your child is going to die.
Kuna yeyote aliyekisoma kisa hiki?
Anyone ever read that story? And thought, man, how unfair.
Na tunaweza kuona sio haki, lakini wapendwa, hivi ndivyo tunavyomjua mtoto wa Daudi.
But listen to this, beloved. Here's what we know about this child of David. We know this. Number one, he was a boy.
Tunalijua hili. Namba moja, alikuwa mtoto wa kiume.
So listen carefully.
Kwa hiyo sikilizeni kwa umakini.
The son of David, having done no wrong.
Mwana wa Daudi hajatenda kosa lolote.
Oh, no,
Subirini kidogo.
wait a minute, what?
Unasemaje? Ndiyo, mwana wa Daudi ambaye hajatenda kosa lolote anakufa ili mtu mwingine aweze kuishi.
Yet the son of David, having done no wrong, dies that someone else might live. Does that sound familiar?
Je, hili linaeleweka kwenu?
Christ in all the scriptures.
Kristo ndani ya maandiko yote.
When we begin to see the pictures of Christ, something begins to happen in our hearts.
Tunapoanza kuiona picha ya Kristo, kitu fulani kinaanza kutokea ndani ya mioyo yetu.
So I want to take you back to the book of Genesis.
Sasa nataka niwapeleke katika kitabu cha Mwanzo.
You know, in the book of Genesis, let me break it down to you if I can.
Mnajua katika kitabu cha Mwanzo, hebu nijaribu kuwapa muhtasari mfupi kama naweza.
Genesis has six major figures.
Kitabu cha Mwanzo kina wahusika wakuu sita.
The first one is Adam, and Adam covers chapters like 1, 2, and 3.
Wa kwanza ni Adamu, na Adamu anaelezwa katika Mwanzo 1, 2 na 3, japo mpaka sura ya 5 pia bado anaelezwa kidogo.
And then you have up to about 5. Then you have Noah, who covers from chapter 6 to about chapter 11.
Kisha tuna Nuhu anayeanzia sura ya 6 mpaka ya 11.
And then you have Abraham, and then who else?
Kisha tuna Ibrahimu na nani mwingine?
Isaac, and then who else?
Isaka. Na nani mwingine?
Jacob. And then the book of Genesis closes with Joseph.
Yakobo. Kisha kitabu cha Mwanzo kinafungwa na Yusufu.
Yes?
Ndiyo?
Yeah. Do you know that all these people are figures of Christ?
Mnajua kama wahusika wote hawa ni wawakilishi wa Kristo?
Do you know that just like Adam, the first Adam, was put to sleep and his side was opened up so that his bride came out of his side, so Jesus Christ is the second Adam who was put to sleep and his side opened up at the cross so that his bride, the church.
Mnajua kuwa kama ambavyo Adamu wa kwanza alipewa usingizi na ubavu wake ukafunguliwa ili aweze kutengenezewa bibi harusi, hali kadhalika Yesu Kristo ni Adamu wa pili aliyewekwa usingizini na ubavu wake ukafunguliwa msalabani ili aweze kumpata bibi harusi wake kanisa.
Do you know that just as Noah was lifted up above the earth and all men were drawn unto him,
Je, mnajua kuwa kama ambavyo Nuhu aliinuliwa juu ya nchi ili watu wote wavutwe kwake, hali kadhalika Yesu Kristo Nuhu wa pili aliinuliwa juu ya nchi ili watu wote wavutwe kwake.
so Jesus Christ was the second Noah who was lifted up above the earth so that all men were drawn unto him? Do you realize that just as Abraham left his father's house to go out into a strange land, that Jesus left his father's house to go out into a strange land?
Je, mnaelewa kwamba kama ambavyo Ibrahimu alivyoiacha nyumba ya baba yake kwenda katika nchi ya ugeni, vivyo hivyo Yesu aliiacha nyumba ya baba yake kuja katika nchi ya ugeni?
Just as Isaac was given up by the father as a sacrifice, so Jesus was given up by the Father as a sacrifice.
Kama ambavyo Isaka alitolewa na baba yake kama kafara, hali kadhalika Yesu alitolewa na baba yake kama kafara.
Just as Jacob gained the birthright over his older brother, his twin, who, by the way, had sold his birthright for what?
Kama ambavyo Yakobo alipata haki ya uzaliwa wa kwanza kwa ndugu yake pacha wake, ambaye aliuza uzaliwa wake kwa nini? Kwa chakula.
Food. Do you know that Jesus Christ has a twin?
Je, mnajua kama Yesu Kristo ana pacha?
You didn't know that, did you?
Najua hamkulijua hili. Yesu ni Adamu wa pili.
Jesus is the second Adam. Oh, man.
Amina.
Yeah, the first Adam was also a son of God, but guess what?
Ndiyo. Ndiyo, Adamu wa kwanza naye alikuwa pia mwana wa Mungu, lakini mnajua nini?
He too sold his birthright
Yeye naye aliuza haki yake ya uzaliwa kwa sababu ya chakula.
for food. Yes, yes, yes. And beloved, finally, just as Joseph was betrayed by his own and sold for silver and betrayed and put in prison for a crime he did not commit, even though Potiphar knew he did not commit that crime.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Na wapendwa, hatimaye kama ambavyo Yusufu alisalitiwa na ndugu zake na kuuzwa kwa fedha na kusalitiwa na kutiwa gerezani kwa kosa ambalo hakulitenda, licha ya kuwa Potifa alijua kwamba hakutenda kosa hilo, na Yusufu akaishia kuwa kati ya mnyweshaji na mwokaji,
And just as he ended up between a butler and a baker too, and just as at the end of 3 days, one of them would be saved and the other lost, so Jesus Christ, the second Joseph,
na mwisho wa siku tatu mmoja wao ataokolewa, mwingine atauawa. Hali kadhalika Yesu Kristo, Yusufu wa pili, alisalitiwa na walio wake, akauzwa kwa fedha.
was betrayed by his own, sold for silver, even though
Ijapokuwa ilifahamika wazi kwamba hakuwa na hatia yoyote, aliwekwa katikati ya wezi wawili.
it was known that he was innocent, placed between two thieves. Christ in all the scriptures.
Kristo ndani ya maandiko yote.
When we begin to see Christ unfolded in the scriptures, something begins to burn in our hearts.
Tunapoanza kumwona Kristo kwa uwazi ndani ya maandiko, kuna kitu kinaanza kuunguza mioyo yetu.
We begin to say, man, I can't wait to share this.
Tunaanza kusema, hapana, siwezi kusubiri kushiriki hili.
You have problems sharing with people? You have problems like, what shall I share with my friend or niece?
Pengine mnashiriki na watu kwa hofu na wasiwasi, mkiogopa kueleza rafiki zenu.
You know what?
Vema, hebu niwaambie kitu fulani hapa.
Let me tell you something. When you begin to find Jesus in the scriptures, you too, like the disciples, will say, did not our hearts burn?
Unapoanza kumwona Kristo ndani ya maandiko, utaanza kuwa kama wanafunzi waliosema, je, mioyo yetu haikuwaka moto?
And when your heart is burning, you cannot be held back.
Na moyo wako unapowaka, huwezi kuzuiliwa tena.
So, beloved, let's go to the book.
Kwa hiyo wapendwa, hebu turudi katika kitabu chetu.
Oh, by the way,
Ni kitabu gani?
check this out.
Kitabu cha Mwanzo.
Book of Genesis, right? Same guys, Adam, and then who?
Hapa kuna Adam na nani? Na Nuhu na nani?
Noah, and then Abraham, and then Isaac, and then Jacob, and then Joseph.
Ibrahim, kisha nani? Isaka na nani? Na Yakobo, na mwisho nani?
Listen carefully, listen.
Yusufu. Sikilizeni kwa umakini.
The whole book of Genesis, by the way, is about Jesus.
Kwanza, kitabu chote cha Mwanzo kinamhusu Yesu.
Did you know that?
Mlikuwa mnajua hilo?
Let me show you something.
Hebu niwaoneshe kitu fulani.
Adam represents the beginning of creation.
Adam anawakilisha mwanzo wa uumbaji.
Amen?
Amina.
Yeah? Noah represents the result of sin.
Nuhu anawakilisha matokeo ya dhambi.
You look at the story of Noah, it shows what the result of sin is.
Mkisoma kisa cha Nuhu vizuri, kinaelezea matokeo ya dhambi.
You put those two stories together, and what do you have?
Mnaviweka vyote visa hivi pamoja na mnapata nini?
You have the story of earth's creation and the result of mankind's fall.
Mnapata kisa cha uumbaji wa dunia na matokeo ya anguko la mwanadamu.
Amen?
Amina.
Then you have Abraham, who became the father of a great nation.
Kisha una Ibrahim ambaye alikuja kuwa baba wa taifa kubwa.
Who is that nation?
Taifa gani?
Israel.
Taifa la Israeli.
So if you put Adam, Noah, and Abraham together, you basically have in outline form the whole story of the Old Testament.
Kwa hiyo ukiwaweka Adam na Nuhu na Ibrahim pamoja, hapa unapata kisa chote cha Agano la Kale.
Yeah? Who comes after Abraham?
Nani anayekuja baada ya Ibrahimu?
Isaac.
Isaka.
What was the big deal with Isaac?
Isaka alifanya nini? Alikuwa mtu aliyekuwa ametolewa kafara.
He was the one that was almost what? Sacrifice. That's pointing us specifically to who?
Na hilo lilimwakilisha nani?
Jesus. So if you put Adam, Noah, Abraham, and Isaac together, you have the whole story of the Old Testament in shadow form.
Yesu Kristo. Kwa hiyo ukimweka Adam, Nuhu, Ibrahim na Isaka pamoja, unapata kisa chote cha Agano la Kale na mfumo wa kivuli.
But check this out. Who comes after Isaac?
Lakini angalieni hili, nani anayefuata baada ya Isaka?
Jacob and Esau, his twin, right?
Yakobo na Esau, pacha wake, si ndio?
Now remember, Jacob was the younger.
Sasa kumbukeni, Yakobo alikuwa mdogo.
The birthright belonged to Esau, but because he rejected it, it went to Jacob.
Haki ya mzaliwa wa kwanza ni ya Esau, lakini kwa sababu aliikataa, ilienda kwa Yakobo.
Do you know that in the Old Testament, there is a literal, in the New Testament, there is a literal Israel and then a spiritual Israel?
Je, mnaelewa kwamba ndani ya Agano Jipya kuna Israeli ya kimwili kama taifa na Israeli ya kiroho? Je, mnatambua kwamba Israeli ya kiroho ilikataa haki yake ya uzaliwa wa kwanza, kwa hiyo haki hiyo ikaenda kwa pacha mdogo?
Do you realize that the literal Israel rejected its birthright and therefore the birthright went to the younger twin? But wait, there is more.
Ho, bado kuna zaidi. Subirini kidogo, bado kuna zaidi.
Who comes after Jacob?
Nani anayekuja baada ya Yakobo?
Yeah. Jacob is the story of the New Testament church.
Ngojeni kwanza. Yakobo ni kisa cha kanisa la Agano Jipya.
Are you with me? So from Adam all the way down to Jacob, just in shadow form, it takes us from the beginning of time all the way down to the New Testament church.
Tuko pamoja? Kwa hiyo kutoka kwa Adam mpaka kwa Yakobo ni kielelezo cha kivuli kinachotuonesha kuanzia mwanzo mpaka katika kipindi cha Agano Jipya.
Now comes Joseph.
Sasa anakuja Yusufu.
Remember this about Joseph.
Yusufu ametumwa kwenda kuandaa mahali kwa ajili ya ndugu zake.
Joseph had been sent ahead to prepare a place for his brothers. Y'all are not feeling me.
Bado hamjanielewa.
You are not feeling me.
Bado hamjanipata. Bado hamjawaka moto.
Heart burn somebody.
Bado, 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 bado.
But before the brothers could enter into the place that Joseph had been sent ahead to prepare, by the way, they did
Lakini kabla ndugu zake hawajaingia mahali ambapo Yusufu ameenda kupandaa kwa ajili yao, kwanza wale 11 Oh, bado hamjanipata. Bado hamjanielewa.
The 11 did not recognize Joseph.
Wale 11 hawakumtambua Yusufu.
And they were coming looking for bread.
Na walikuja kutafuta mkate.
Oh, yeah. Right, so watch this.
Sasa sikilizeni hili.
Before
Kabla kabisa Yusufu, mnajua amewaona ndugu zake na anasema hawa ni ndugu zangu.
Joseph, now he sees his brothers, he's like, oh, these are my brothers. These are the ones that betrayed me.
Hawa ndio walionisaliti, hawa ndio walioniuza.
These are the ones that sold me. All right? Looks like the father sent me ahead to prepare a place for them.
Inaonekana kama baba alimtuma huku ili nikawaandalia mahali, lakini unajua nini?
But you know what? I'm not going to let them into this place yet because I don't know if they're changed.
Sitawaruhusu waingie katika eneo hili kwa sababu sijajua kama wamebadilika.
So before they enter this place, I'm going to investigate.
Kwa hiyo kabla hawajaingia hapa, nataka niwapeleleze.
Man, you're not
Bado hamjanipata. Bado hamjanipata.
I'm going to investigate.
Naenda kuwapeleleza.
So how does he investigate?
Sasa upelelezi utafanyikaje?
Well, here's what we'll do.
Sawa, hivi ndivyo tutakavyofanya.
Let's see how they treat one another.
Hebu nione namna wanavyotendeana wao kwa wao.
I'm going to take one captive just like I was sold, and let's see how they respond now.
Naenda kumchukua mmoja awe mateka kama mimi nilivyouzwa, kisha nione watakavyofanya.
In fact, Joseph's main test was, how do you treat one?
Na kimsingi Yusufu hapa anawajaribu aone wanavyotendeana wao kwa wao.
Do you love one another? Because if you love one another, then I'll know that you changed.
Kwa sababu akipendana wao kwa wao, basi nitajua kwamba wamebadilika.
Beloved, let me tell you something.
Wapendwa, niwaambie hili, tuko katika kipindi cha hukumu.
We're in judgment time right now. And the heavenly Joseph, you understand what I'm saying?
Na Yusufu wa mbinguni, mnaelewa ninachosema? Yusufu wa mbinguni yuko anatazama kuona, hebu tuone wanavyotendeana wao kwa wao.
The heavenly Joseph is there watching to see, let's see how you treat one another. By the way, the main person Joseph wanted to know how they're treated was who?
Na hapa mtu ambaye Yusufu alitaka kujua wanavyomtendea alikuwa nani?
Benjamin.
Benjamin.
Who was Benjamin?
Benjamin alikuwa nani?
He was the least of these.
Alikuwa mdogo kati ya wote.
Oh yeah. How you treat the least of these, in so much as you have done, you have done it unto me.
Unawatendeaje wadogo hawa? Kadri mlivyowatendea hawa wadogo, mmenitendea mimi.
By the way, Benjamin's name, when his mother was dying, his mother called him Benoni, meaning son of sorrow.
Na jina Benjamin, wakati mama yake alipokuwa anakufa, mama yake alimwita Benoni, kumaanisha mwana wa huzuni.
But his father said, no, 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 call him Benjamin, meaning son of the right hand.
Lakini baba yake akasema, hapana, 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 mwite Benjamin, maana yake mwana wa mkono wa kuume.
So Benjamin himself was a type of Christ.
Kwa hiyo Benjamin mwenyewe alikuwa mfano wa Kristo.
So Joseph was saying, listen, how you treat Benjamin is how you treat me.
Yusufu alisema, sikilizeni, mnavyomtendea Benjamin ndivyo mnavyonitendea.
So I'm keeping Benjamin captive.
Kwa hiyo nabaki hapa na Benjamin, nione mtakavyofanya.
Let's see what you guys do. And when the brothers showed that they were willing to lay their lives down for the least of these, Joseph said, okay, you're ready.
Na wakati ndugu zake walipoonyesha kwamba walikuwa tayari kuyatoa maisha yao kwa ajili ya mdogo huyu, Yusufu alisema, sawa, mko tayari, ingieni katika ufalme.
Enter into the kingdom. Beloved, listen to me.
Wapendwa, nisikilizeni.
God is not looking at you to ask you in this test, what do you know?
Mungu hayuko anawatazama kuwauliza katika jaribio hili, unajua nini?
I mean, don't get me wrong.
Msinielewe vibaya, mnapaswa kujua.
You need to know. But beloved, listen carefully.
Lakini wapendwa, nisikilizeni vizuri, sio tu kuhusu unachojua, bali ni nani unayemjua.
It's not just about what you know. It's about who you know. And who you know will reflect upon how you respond, how you behave, how you treat one another.
Na unayemjua ataaksi jinsi unavyoitikia, jinsi unavyoenenda, jinsi unavyomtendea mwingine.
Greater love has no man than this, in laying his life down for his friends.
Hakuna mwenye upendo mkubwa kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
But beloved, I want to switch gears here because there's something else that I want to show you with the story of Joseph.
Lakini wapendwa, nabadili mwelekeo hapa kidogo, kwa sababu kuna kitu hapa nataka kuwaonesha kwanza kuhusu kisa cha Yusufu.
And I want you to check this out. Go with me to the book of Genesis, chapter 37.
Sasa nataka twende wote katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37.
Sorry, Genesis chapter, let's go to Genesis.
Wote twende katika kitabu cha Mwanzo sura hii ya 37.
We'll go to chapter 37. Genesis 37.
Mwanzo 37.
And, oh man, you know, you guys will just get excited
Na mnajua napatwa na furaha kubwa sana kwa sababu hii.
because,
Hebu tufike hapo kwanza.
wow. So check this out.
Mkifika hapo semeni amina.
When you're there, say amen.
Mwanzo 37 aya ya kwanza.
Genesis 37 verse 1. The Bible says, and Jacob dwelt in the land wherein his father was a stranger in the land of Canaan.
Biblia inasema, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
And these are the generations of Jacob. Joseph, being 17 years old, was feeding the flock with his brethren, and the lad was with the sons of Bilhah and the sons of Zilpah, his father's wife.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake.
And Joseph brought to his father their evil report.
Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya.
Now, see, not only is Joseph a type of Jesus, but we're kind of switching gears here a little bit, and I want to share with you something else.
Sasa sikilizeni, sio tu kwamba Yusufu ni mfano wa Yesu, lakini pia nataka kuwaonesha jambo lingine hapa wapendwa.
You see, Joseph
Mnaona Yusufu alikuwa mmoja wa wana 12.
was one of 12 sons. Are you with me? Just say amen if you're with me.
Tuko pamoja?
Amen.
Semeni amina kama tuko pamoja.
But check this out.
Amina. Lakini angalieni hili.
His brothers.
Kaka zake alikuwa na kaka wangapi?
How many brothers did he have? 11, right? And his brothers, 10 of them.
11, si ndio? Kisha kaka zake 10, ngoja niwaulize hili.
Well, let me ask you this. Did they all have the same father?
Je, wote walikuwa na baba mmoja?
They all had the same father. Did they have different mothers?
Ndiyo, wote walikuwa na baba mmoja. Je, walikuwa na mama tofauti?
All right.
Sawa sawa.
So,
Kwa hiyo Yusufu,
Joseph, one of the 12,
mmoja wa wale 12, wote walikuwa ndugu zake.
they were all his brothers. They all had the same father.
Walikuwa na baba mmoja.
They all had the same father, but different mothers.
Wote walikuwa na baba mmoja, lakini mama tofauti.
No. Different mothers.
Mama tofauti.
Okay, all right.
Sawa, vema, hebu tuendelee kusoma.
Let's keep reading. You'll catch this in a moment. Verse 3.
Mtapata kitu hapa.
Now Israel loved Joseph more than all his children because he was the son of his old age and made him a coat of many colors.
Aya ya 3. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, kwa maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
So Joseph was like the new kid on the block.
Kwa hiyo Yusufu alikuwa kama mwana mpya ndani ya familia.
The other brothers had been around for a while.
Ndugu zake wengine wamekuwa kwa muda kitambo pale.
Wait, wait.
Subirini, subirini, subirini kidogo.
The reason why they don't like Joseph is because he keeps the commandments of his father.
Sababu inayowafanya wamchukie Yusufu ni kwa sababu anazishika amri za baba yake.
Oh, man, you're not.
Hamjanipata bado, hamjanipata bado.
So check this out. Joseph, one of the 12, same father.
Sasa zingatieni hili. Yusufu mmoja wa wale 12, baba mmoja, ndugu wote wana baba mmoja, lakini mama tofauti.
All the brothers have the same father, but different mothers. They are his brothers from another mother.
Wao ni ndugu zake kutoka kwa mama mwingine.
You know?
Mnaelewa?
The brothers, right?
Walikuwa ndugu zake.
So Joseph has brothers from another mother.
Kwa hiyo Yusufu ana ndugu kutoka kwa mama mwingine.
And these brothers from another mother hate him.
Na hawa kaka zake kutoka kwa mama mwingine wanamchukia sana.
Number one, because he keeps the commandments of God.
Sababu ya kwanza, anazishika amri za Mungu.
Number two, because he has the spirit of prophecy.
Sababu ya pili, ana roho ya unabii. Bado hamjanipata, hamjanipata bado.
Yes, you remember Joseph tells them, hey guys, I've got a dream.
Ndiyo, mnakumbuka Yusufu anawaambia ndugu zake, hey, nina ndoto.
And in this dream, the 11 come to the one.
Na ndoto hii 11 wanamjia mmoja.
Oh, man. The 11 come, so the 11 are like, us come to you?
11 wanamjia mmoja.
Are you crazy?
Unasemaje? Una wazimu?
Us come, are you mad?
Sisi tuje kwako? Wewe umechanganyikiwa.
And the Bible says they hated him all the more.
Na Biblia inasema walimchukia zaidi.
And so one day, the father sends Joseph to go check on his brothers
Kwa hiyo siku moja sasa baba akamtuma Yusufu kwenda kuwaona ndugu zake ambao wanachunga mifugo.
who are feeding the flock. I'm sorry.
Wow, sasa mnanipata, mnanipata sasa, mnanipata.
And the response when Joseph gets on the scene, the brothers are like, oh, here comes that dreamer.
Na mrejesho ukoje wakati Yusufu anapofika kwao? Oh, mwoneni huyo mwotaji wa ndoto.
Here comes that guy who thinks that he knows all about prophecy, who thinks that he knows what's going to happen in the future, who thinks that we are actually going to bring our sheaves to him.
Anakuja yule anayefikiri kwamba anajua unabii wote, anayefikiri kwamba anajua yote yatakayotokea wakati ujao, anayefikiri kwamba sisi tutampelekea yeye miganda yetu.
And they say, let's get rid of that dreamer and see what becomes of his prophecy.
Kwa hiyo wakasema tumuue huyu mwotaji, alafu tuone kama nabii zake zitatimia.
Now, beloved, listen, Joseph just loved his brothers.
Sasa wapendwa, nisikilizeni. Yusufu aliwapenda sana ndugu zake.
Hey, brothers,
Hey, kaka zangu,
here I am.
niko hapa
And God has shown me this and this and this, but his brothers aren't excited about what he's telling them.
na Mungu amenionyesha haya ninayowaambia, lakini kaka zake hawafurahishwi na hayo anayowaambia.
I don't know if you guys look excited.
Sijui kama ninyi mnaonesha kufurahi hapa.
Like you're thinking about something else while I'm preaching.
Ni kama mnafikiria kitu kingine wakati mimi ninapoendelea kuhubiri.
And so they hate him, number one, because he keeps the commandments of God.
Kwa hiyo wanamchukia sana kwa sababu moja, anazishika amri za Mungu.
And number two, because he has the spirit of prophecy.
Namba mbili, ana roho ya unabii.
So they all are feeding their father's flock.
Kwa hiyo wanalisha mifugo ya baba yao, na baba anamwambia Yusufu, ninahitaji kujua hali ya wanangu wale wengine, ninahitaji kujua hali ya mifugo.
And the father says, Joseph, I'm concerned about my other sons. I'm not concerned about the flocks they're feeding. Joseph, go check on them. And when Joseph goes to check on them, they catch him and they rip his garment off.
Yusufu, nenda ukaangalia hali yao. Na Yusufu alipoenda kuwatazama, wanamkamata na kumvua vazi lake, kisha wanamwambia, wewe sio mmoja wetu.
And they say, you're not one of us. We're going to get rid of you.
Tunataka tukuondoshe, tunataka tukutenge na baba.
We're going to separate you from the father. Because, yeah.
Hello.
No. You're out of here.
Sifikiri kama mko hapa.
Out of sight, out of mind.
Hamjanipata bado.
And then they say, let us see what becomes of his prophecy now.
Mawazo yenu naona bado yako mbali. Kisha wakasema, hebu tuone kitakachopata unabii wake.
Are you
Mnanipata kweli?
heart anybody?
Mioyo inawaka.
So Joseph goes away.
Kwa hiyo Yusufu akaondoshwa, akauzwa mbali, akauzwa.
He is sold. He is sold. And you see, beloved, the parallel is really crazy.
Na wapendwa, mnaona mfanano wake unashangaza sana. Kwa sababu Mungu ana watoto kila mahali,
Because you see, God has children everywhere. But he has a special child.
lakini ana mwanaye maalum.
This special child, so these children all have the same father, but unfortunately, there are different mothers that are involved.
Na watoto wote hawa wana baba mmoja, lakini kwa bahati mbaya wana mama tofauti.
Because there are two women described in the book of Revelation.
Kwa sababu kuna wanawake wawili wanaoelezwa katika kitabu cha Ufunuo.
One is the true church and one is the counterfeit church.
Moja ni kanisa la kweli na lingine ni kanisa la bandia.
Nonetheless, they all have the same father because there are genuine people in some of these, in many of these other churches.
Hata hivyo wote wana baba mmoja, kwa sababu wapo watu wema katika makanisa hayo mengine.
And God called his people up on the scene, specifically in the year 1844.
Na Mungu anawaita watu wake, hususan katika mwaka 1844, nendeni muwaone ndugu zenu.
Go check on your brothers. I'm concerned about what's happening with the flock.
Ninahitaji kuona mifugo inaendelea vizuri.
Go check on your brothers. But when we got there to report was, oh, yeah, you won't believe what's happening.
Nendeni muwaone ndugu zenu. Lakini tunapofika huko, wapendwa, hamuwezi kuamini kinachotokea.
Father, they're not really feeding the flock.
Baba hawako wanailisha mifugo.
The brother said, oh, yeah?
Na ndugu zetu wanasema,
Yeah, no, you're not one of us.
hapana, hapana, ninyi sio wenzetu.
And by the way, what happened to Jesus is coming.
Na hata hivyo, kilichompata Yesu kinakuja.
Oh, yeah, I thought so.
Ndiyo, nilifikiri hivyo.
Let's see what becomes of your prophecies now.
Hebu tuone unabii wenu sasa utakuwaje.
Just as Joseph's prophecy apparently failed.
Kama ambavyo unabii wa Yusufu ulivyoshindwa kwa muda, kwa sababu tutawezaje kumpigia magoti wakati tayari yuko Misri?
Oh, yeah, how are we going to bow down before him now when he's all the way in Egypt? Just as his prophecy apparently failed, so God's people experienced a bitter disappointment.
Kama ambavyo unabii wa Yusufu kwa muda ulionekana kushindwa, vivyo hivyo watu wa Mungu walipitia uzoefu mchungu wa kukatisha tamaa.
A book had been eaten
Kitabu kilikuwa kimeliwa, kikaleta uchungu tumboni, lakini kilikuwa kitamu mdomoni.
that made the belly bitter, but it was sweet in the mouth. Let me tell you what here's what I'm trying to tell you.
Wapendwa, niwaambie ninalojaribu kuambia hapa nalo ni hili: kitu pekee kitakachowadumisha watu katika kipindi hiki cha kukatisha tamaa ni utamu wa neno la Mungu.
One of the things I'm trying to tell you is this. What keeps God's people in this time of discouragement is the sweetness of the word. What is to keep God's church in this time of trial is the sweetness of God's word.
Kitu pekee kitakacholidumisha kanisa la Mungu katika kipindi hiki cha majaribu ni utamu wa neno la Mungu.
So just as Joseph, as he had gone into this bitter experience, the only thing that kept him was the knowledge of the prophecy that he had been given.
Kama ambavyo Yusufu alivyokuwa amepita katika uzoefu huu mgumu, kitu pekee ambacho kingemdumisha yalikuwa ni maarifa ya unabii ambayo alikuwa amepewa.
So, what is Joseph doing while he is, what is Joseph going through?
Kwa hiyo Yusufu anafanya nini ugenini? Yusufu anapitia nini?
May I share with you?
Je, naweza kushiriki nanyi?
Are you ready?
Mko tayari?
Two things.
Mambo mawili.
Thing number one,
Jambo la kwanza,
Joseph
Yusufu
is overcoming
anamshinda
a harlot.
kahaba. Oh, hamjanipata bado, hamjanipata bado.
Yes, a woman is trying to get Joseph to lie with her.
Ndiyo, mwanamke anajaribu kumbembeleza Yusufu alale naye.
But Joseph refuses to lie with the harlot.
Lakini Yusufu anakataa kulala na kahaba.
He refuses to be corrupted by the harlot.
Anakataa kulala na kahaba.
Very interesting.
Anakataa kuchafuliwa na kahaba.
It reminds me of Mystery Babylon, mother of abominations of the earth.
Inavutia sana. Inanikumbusha juu ya Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Joseph is remaining faithful. He is overcoming.
Yusufu anabaki kuwa mwaminifu, anashinda.
And you see, it's important for God for Joseph to overcome because God is preparing Joseph for something huge.
Na mnaona ni muhimu kwa Mungu kwamba Yusufu alishinda, kwa sababu Mungu anamwandaa Yusufu kwa ajili ya jambo kubwa zaidi.
You see, not only is Joseph overcoming the harlot,
Mnaona sio tu kwamba Yusufu anamshinda kahaba,
but then God does something.
bali pia Mungu anafanya kitu fulani.
You remember, Pharaoh has a dream.
Mnakumbuka Farao alikuwa na ndoto.
You remember that?
Mnakumbuka hilo?
And in the dream, Pharaoh sees 7 ears of corn, healthy corn, and then 7, scrawny corn and ears of corn.
Na katika ndoto masuke 7 yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama, masuke 7 membamba yamekaushwa na upepo, yakayala yale masuke 7 ambayo yalikuwa na afya njema.
And in this dream, the 7 ears of scrawny corn devour the healthy corn. And the same thing with the cattle, same thing.
Vivyo hivyo katika ndoto ya ng'ombe, hivyo hivyo, na hawezi kuelewa ndoto hii.
And he can't understand this dream. So guess who they end up calling?
Sasa mnafikiri nani aliyeitwa?
Joseph. Hey, we know someone that can interpret dreams.
Yusufu.
So they call Joseph, and Joseph comes, and Pharaoh tells him the dream, and Joseph says, this is the dream.
Tunamjua anayeweza kutafsiri ndoto. Kwa hiyo walimwita Yusufu, naye akaja, na Farao akamweleza ndoto, na Yusufu akasema hii ndiyo maana yake.
There is a time of plenty that is going to be followed by a time of famine.
Kuna miaka ya chakula tele itakayofuatiwa na miaka ya njaa.
Here's what you must do.
Hiki ndicho unachopaswa kufanya.
Gather bread.
Kusanya chakula.
You made me mad.
Bado hamjanipata, bado hamjanielewa.
Gather bread.
Kusanya chakula.
Why? Why, Joseph?
Kwa nini?
Why should we gather bread?
Kwa nini Yusufu? Kwa nini tukusanye chakula?
Because a famine is coming.
Kwa sababu miaka ya njaa inakuja.
So Pharaoh says, Joseph, I'm putting you in charge of gathering bread.
Kwa hiyo Farao akasema, Yusufu, na kuweka we mhusika wa kukusanya chakula.
Joseph's job now, in the time of plenty, is to gather bread.
Kazi ya Yusufu sasa katika miaka ya chakula tele ni kukusanya chakula,
Keep gathering bread and more bread and more bread.
kukitunza ghalani zaidi na zaidi. Kwa nini Yusufu?
Why, Joseph?
Kwa nini Mungu anakuandaa kukusanya mkate?
Why has God prepared you to gather bread? Why?
Kwa sababu watu 11 wanakuja.
Because the 11 are coming.
Bado hamjanipata bado.
Oh, no, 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 no.
The 11. Well, who are these 11?
11 wanakuja.
The 11.
Ni akina nani hawa?
Those who betrayed you.
Ni wale waliomsaliti, wale waliomwambia kwamba sio mwema kwao, wale waliomwambia kuwa sio mtoto wa Mungu, wale waliomwambia kuwa hajui anachoongea, wale waliosema sasa tuone unabii wako utakuwaje.
Those who told you that you were no good. Those who told you you weren't really God's child. Those who said, yeah, I don't even know what you're talking about. Those who said, well, let us see what becomes of your prophecy now. The 11 are coming.
Sasa 11 wanakuja.
A famine is going to happen.
Njaa inakaribia kutokea.
Your brothers from another mother
Ndugu zako kutoka kwa mama mwingine
are going to be coming.
wanakuja.
And when they come, Joseph, I want you to be ready to feed them.
Na wanapokuja Yusufu, nataka uwe tayari kuwalisha.
A bitter time is coming for your brothers.
Wakati mbaya unakuja kwa ndugu zako na kwako pia.
So Joseph, in the time of plenty, while things are good, please gather bread.
Kwa hiyo Yusufu, katika wakati huu wa shibe ambapo mambo ni mazuri, tafadhali kusanya chakula.
Yeah, but I'm so busy right now.
Ndiyo, lakini niko bize kwa kweli, sina muda wa kutosha.
I don't really have time to gather bread like that, Lord.
Unajua nina mambo mengi ya kufanya, siwezi kupata muda wa kukusanya chakula Bwana.
The pastor gathered bread.
Wachungaji watafanya hivyo.
That will work, will it not?
Hao watatosha, si ndio?
No, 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 no. Joseph, listen, you got to understand something.
Hapana, hapana, hapana. Yusufu, sikiliza, unapaswa kuelewa kitu fulani.
You see, Joseph, I know that you believe, you may believe that you're my favorite, and you are.
Najua Yusufu unaelewa kwamba mimi nakupenda.
I mean, I love you, but I love your brothers too.
Na ni kweli nakupenda sana, lakini nawapenda pia na ndugu zako.
And the reason that I'm allowing you to go through all this, Joseph, is not because I'm worried about you, it's because I'm worried about your brothers.
Na sababu inayonifanya niruhusu upitie katika haya yote Yusufu, sio kwa sababu na kuhofia wewe, bali kwa sababu nawahofia ndugu zako.
And so I need to do whatever I can to save them.
Kwa hiyo napaswa kufanya kila liwezekanalo ili niwaokoe.
And therefore, Joseph, I am using you, not because, oh, you're my favorite, but because I love the other brothers.
Kwa hiyo Yusufu, na kutumia wewe sio kwa sababu tu nakupenda, bali kwa sababu nawapenda pia ndugu zako.
I love my other children. And Joseph, you are the only avenue.
Nawapenda watoto wangu wengine. Na Yusufu, wewe ndiye pekee unayeweza kufanya hilo.
You are the one that is obedient to me.
Wewe ndiye unayenitii.
You are the one that I can use to reach them.
Ni wewe ninayeweza kukutumia kuwafikia. Kwa hiyo Yusufu, ni muhimu uweze kuelewa kwamba katika muda wa chakula tele na kuhitaji ukusanye chakula cha akiba.
So, Joseph, it is important that you understand that in time, I need you to gather bread. Because, Joseph, if you're not gathering bread in time, you are betraying the trust I have put upon you.
Kwa sababu Yusufu, kama usipokusanya chakula wakati wa shibe, unaisaliti imani niliyoiweka kwako.
I am allowing you to go through trials.
Na kuruhusu upitie katika migogoro, na kuruhusu upitie katika majaribu.
I'm allowing you to go through conflict. Why?
Kwa nini?
Because I'm preparing you for something greater.
Kwa sababu ninakuandaa kwa ajili ya kitu kikubwa baadaye, na kuandaa kwa mkusanyaji wa chakula,
I'm preparing you to be my bread gatherer. So that when your brothers from another mother come to you, you'll be ready
ili kwamba wakati ndugu zako kutoka kwa mama mwingine wanapokujia, utakuwa tayari kuwapatia chakula.
to give them bread.
Wapendwa, mara ngapi tumekuwa katika uzoefu huu ambao ndugu yetu mmojawapo kutoka kwa mama mwingine alitujia?
Beloved, how often have we had those experiences where one of our brothers from another mother came to us? I was just talking with someone just before this presentation.
Nilikuwa anazungumza na mmoja hapa kabla ya kuanza somo.
Pastor, what should I say if I only had 5 minutes to speak this?
Mchungaji, niseme nini kama ningekuwa na dakika 5 tu za kusema hili? Wangapi tunaotamani kwamba heri katika wakati huo tungekuwa na chakula cha kuwapatia?
How many of us wish that we had at that moment some bread to give? And I'm not saying this is the case for everyone, but how often do we find ourselves speechless?
Na sisemi kuwa hili ni gumu kwa kila mmoja, lakini mara ngapi tumejikuta hatuna la kusema mbele yao?
Why? Because we haven't been gathering bread.
Kwa nini? Kwa sababu hatukukusanya chakula.
Beloved, listen carefully to these words.
Wapendwa, sikilizeni kwa umakini maneno haya.
You are Joseph.
Ninyi ni akina Yusufu. Hebu nirudie tena.
You are Joseph.
Ninyi ni akina Yusufu.
God has called you for such a time as this.
Mungu amewaita kwa ajili ya wakati kama huu. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kulingana na Amos sura ya 8 aya ya 10 na 11, njaa inakuja, sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kulisikia neno la Bwana.
Because according to Amos chapter 8, verses 10 and 11, a famine is coming, not a famine for bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Beloved, our brothers from another mother may be laughing at us now saying, yeah, right, let's see what becomes of their prophecy.
Wapendwa, ndugu zetu kutoka kwa mama mwingine wanaweza kuwa wanatucheka hapa na kusema, hebu tuwaone na unabii wao, amri ya Jumapili.
A Sunday law?
Ha!
Huh. How Joseph himself may have even been tempted to think, man, how in the world can this prophecy come to pass now?
Ni kwa kiasi gani Yusufu mwenyewe angeweza kujaribiwa kufikiri kwamba inawezekanaje unabii huu utimie?
Nothing is standing out the way that the vision said.
Hakuna chochote kinachoonyesha njia ya utimilifu wake. Ni mara ngapi tunajaribiwa kufikiri kwamba hatuoni mambo yakienda kama Mungu alivyosema?
How often are we tempted to think we don't see things going the way God said? We don't see it happening that way. Can it really come to pass?
Hatuoni mambo haya yakitokea.
Will it really happen?
Je, kweli yatatokea?
Beloved, listen to me.
Je, kweli yatatimia?
It will really happen.
Wapendwa wasikilizeni, yatatimia.
God's word will come to pass.
Neno la Mungu litatimiza kusudi lake.
So,
Kwa hiyo, kwa nini Mungu anamruhusu Yusufu kupitia haya yote?
why is God allowing Joseph to go through this? You see, beloved, in order for Joseph, listen carefully.
Mnaona wapendwa, sikilizeni kwa umakini. Sikilizeni ambacho Mungu anamwita Yusufu kufanya.
Listen to what God is calling Joseph to do. God is calling Joseph to feed his enemies.
Mungu anamwita Yusufu kuwalisha adui zake.
If your enemy hunger, feed him.
Kama adui yako ana njaa, mpe chakula.
But in order for us to get to that place, we have to become like Jesus.
Lakini ili tuweze kufikia hatua hiyo, lazima tuwe kama Yesu.
So you know what God does?
Kwa hiyo mnajua ambacho Mungu anafanya?
God, check this out. God has Joseph to walk through the steps of Jesus.
Angalieni hili. Mungu alimfanya Yusufu atembee katika hatua za Yesu.
Joseph is the father's favorite, betrayed by his brethren, sold for silver, descends into a pit, then becomes the second in command in Egypt.
Yusufu ni kipenzi cha baba yake, aliyesalitiwa na ndugu zake na kuuzwa kwa fedha, aliyefungwa gerezani, kisha akawa mtu wa pili katika ufalme wa Misri.
God allows Joseph to walk through the experience of Jesus.
Mungu anamruhusu Yusufu kutembea katika uzoefu wa Yesu.
Why?
Kwa nini?
Because by beholding Jesus, you become changed.
Kwa sababu kwa kumtazama Yesu unabadilika.
You see, beloved, let me show you something.
Wapendwa, hebu niwaoneshe kitu hapa.
The reason why God wants us to go back to the Bible, I believe the Bible is the beginning of all revival.
Sababu ambayo Mungu anatutaka turejee kwenye Biblia. Naamini Biblia ni mwanzo wa uamsho wote.
Listen, we think the disciples were sad, then they went to the upper room, and then they prayed, and then they got happy, and the Holy Spirit fell.
Sikilizeni, tunafikiri kuwa wanafunzi walikuwa na huzuni, kisha wakaenda orofani, wakaanza kuomba, kisha wakawa na furaha na Roho Mtakatifu akawajia.
No, that's not what happened.
Hapana, haikuwa hivyo.
For 40 days before that, Jesus was giving them heartburn.
Kwa siku 40 kabla ya hapo, Yesu alikuwa akiwasha moto mioyoni mwao.
So when they got to the upper room, they were already on fire.
Kwa hiyo walipoenda orofani, tayari walikuwa na moto.
They were already there.
Walikuwa tayari na moto.
It was a result of Jesus in the Bible.
Hayo yalikuwa matokeo ya Yesu ndani ya Biblia.
So, beloved, listen, the Bible says that the glory of Christ is, the glory of God is in the face of Jesus Christ.
Kwa hiyo wapendwa, sikilizeni, Biblia inasema kwamba utukufu wa Mungu uko katika uso wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
And the face of Jesus Christ is found in the Bible.
Na uzoefu wa Yesu Kristo unapatikana ndani ya Biblia.
Amen. And if I want to behold Jesus, if I want to see Jesus, I've got to see him where?
Na kama nataka kumtazama Yesu, kama nataka kumwona Yesu, napaswa kumwona wapi?
In the Bible.
Ndani ya Biblia.
That means by beholding, I become changed.
Hii ina maana kwamba kwa kutazama tunabadilika.
The more I behold Christ's face, when my face beholds his face, my face turns into the glory of God.
Kadri ninavyotazama uso wa Kristo, wakati uso wangu unapotazamana na uso wake, uso wangu unageuka katika utukufu wa Mungu.
It reflects the glory of God.
Unaakisi utukufu wa Mungu. Uso wa Kristo uko ndani ya kitabu hiki.
Christ's face is in this book. So my face in the book,
Kwa hiyo uso wangu ndani ya kitabu,
I have to have my face in the book, face, book,
napaswa kuwa na uso wangu ndani ya kitabu. Uso wangu kitabuni. Uso wangu kitabuni.
face, book, and the more that I face book
Na kadri ninavyokitazama kitabu,
is the more the glory of God will be seen upon me.
ndivyo utukufu wa Mungu unavyozidi kuonekana juu yangu.
By beholding his glory, my face lightens up to that same glory.
Kwa kuutazama utukufu wake, uso wangu unaangazwa na utukufu wake.
Now, by the way, beloved, the first angel's message is fear God and give glory to him.
Na wapendwa, ujumbe wa malaika wa kwanza ni kumcha Mungu na kufanya nini?
But listen carefully, you cannot give what you do not have.
Na kumtukuza. Lakini sikilizeni kwa umakini, huwezi kutoa usichokuwa nacho. Kwa hiyo nitawezaje kumpa Mungu utukufu wakati siko nao?
So how am I going to give glory to God if I don't have it? But I can't get it of myself, so guess what?
Lakini siwezi kuupata ndani yangu.
I got to put my face in the book.
Kwa hiyo napaswa kuuweka uso wangu ndani ya kitabu.
And when I begin to behold Christ in all the scriptures, in all the stories, remembering that these stories are simply like cameras taking pictures of Jesus Christ, something begins to happen in my heart.
Na ninapoanza kumtazama Kristo ndani ya maandiko yote, ndani ya visa vyote, kumbukeni visa hivi ni kama kamera ambazo zinachukua picha za Yesu Kristo. Na kitu fulani kinaanza kutokea ndani ya moyo wangu.
Did not my heart burn when I opened up the scripture and Christ showed me himself in this story that I've never seen before?
Je, moyo wangu haukuwaka nilipoyafungua maandiko na Kristo alijionyesha kwangu katika kisa hiki kwa namna ambayo sijawahi kuona, na kupitia hilo napata ufahamu wa Kristo ambao sijawahi kuwa nao?
And through that, I get a glimpse of a part of Christ that I have never seen before? Did not our hearts burn?
Je, mioyo yetu haikuwaka?
So, beloved, when I'm beholding the glory of Christ, when I'm beholding his face and his glory is becoming a part of me, then I can go out and reflect his image.
Kwa hiyo wapendwa, ninapotazama utukufu wa Kristo, ninapotazama uso wake, utukufu wake unakuwa kwangu pia, kisha naweza kutoka na kuaksi sura yake.
Beloved, we have brothers from another mother who are hungering for the word of God right now.
Wapendwa, tunao ndugu kutoka kwa mama mwingine wenye njaa ya neno la Mungu sasa hivi.
They're waiting for someone to come and say, hey, feed me, show me.
Wanamsubiria mtu fulani aende na kusema, hello, nina chakula, njoo ule.
I just spoke in a church.
Nayaongea haya kwa kanisa.
I was invited to speak in a non-denominational church.
Nilialikwa kunena katika kanisa lisilo la imani yetu.
And you know what I shared with them?
Na mnajua nilishiriki nao nini?
I shared Jesus in all the scriptures.
Niliwaonesha Yesu ndani ya maandiko yote.
And let me tell you something.
Na hebu niwaambie kitu.
Oh man, let me tell you something.
Hebu niwaeleze kitu fulani. Sikutaja kitu chochote bali Kristo ndani ya visa vyote vya Biblia.
No mention of anything but Jesus in all the stories of the Bible. And the response was,
Na mwitikio ulikuwa,
give us more.
tupatie zaidi.
Help us to understand this better.
Tusaidie kulielewa hili vizuri zaidi.
Help us to understand how we can study the Bible like this.
Tusaidie tuweze kuelewa jinsi gani tunaweza kusoma Biblia namna hii.
Na niwaambie wapendwa, tunapoanza kumuinua Kristo ndani ya maandiko yote, tunapoanza kumfanya Kristo kuwa kiini cha jumbe za malaika watatu, sio tu mwishoni mwa kitabu hiki bali katikati.
Beloved, let me tell you, when we start lifting Christ up in all the scriptures, when we start making Christ the center of the three angels' messages, not just the bookends, the center. When we start making Christ the center of the Sabbath, the center of the study of dead, the center of hellfire, when we start making Christ the center, I'm telling you, all men will be drawn unto him because he will be lifted up.
Tunapoanza kumfanya Kristo kuwa kiini cha Sabato, kuwa kiini cha mafundisho yetu, kuwa kiini cha moto wa jehanamu, tunapoanza kumfanya Kristo awe kiini, nawaambia watu wote watavutwa kwake kwa sababu atakuwa ameinuliwa juu.
But not only does God want us to see him in the scriptures and to experience the word of God because it will help us to reflect his glory, but here's the final thing.
Lakini sio tu kwamba Mungu anataka tumuone ndani ya maandiko na kupata uzoefu wa neno lake ili tusaidie kuaksi utukufu wake, bali pia hapa kuna neno la mwisho ambalo analitaka.
God wants us to experience his word because it is his word that will keep us in hard times.
Mungu anataka tupate uzoefu wa neno lake kwa sababu ni neno lake litakalotufanya tustahimili nyakati ngumu.
Beloved, listen to me.
Wapendwa, nisikilizeni, nyakati ngumu zinakuja.
Bitter times are coming. And if we don't have the honey, when troublous times hit,
Na kama hatuna asali, wakati nyakati za taabu zijapo,
we're not going to make it.
hatutaweza kusimama, kwa sababu ni neno la Mungu pekee litakalotufanya tustahimili katika nyakati za taabu.
Because it is only the word of God that will be able to keep us in those bitter times. Beloved, what are you doing with your time?
Wapendwa, muda wenu mnaufanyia nini? Je, mnakusanya neno la Mungu wakati bado tunaishi katika kipindi chenye chakula tele?
Are you gathering the word of God while we are living in a time of plenty? Or are you waiting for the famine to hit before you decide to start gathering?
Au mnasubiri njaa iwakute kabla hamjaanza kukusanya?
Because if you wait until the famine hits to start gathering, it will be too late.
Kwa sababu ukisubiri njaa ije ndipo uanze kukusanya, utakuwa umechelewa sana.
And the bitter experience will be too great of an experience for you to overcome in your own strength.
Na nyakati hizi chungu zitakuwa ngumu sana kwako kuweza kustahimili kwa kutumia nguvu zako.
Honey.
Asali
Sweet as honey.
tamu kama asali. Kuna yeyote anayejua kuwa asali inatoka wapi?
Anyone know how honey, where does honey come from anyway?
Vizuri, tunajua inatokana na nyuki.
Very good. Bees.
Nyuki ndiye anayetengeneza.
Bees. Anyone know how bees make honey?
Kuna yeyote anayejua namna nyuki wanavyotengeneza asali?
Yeah, can I tell you?
Niwaambie?
Ooh, can I tell you?
Je, naweza kuambia?
You see, beloved, listen, bees look ahead.
Wapendwa, nyuki wanatazama mbele, wanajua kwamba wakati unakuja, wakati wa hari, ambapo hawataweza kutoka na kutafuta chakula.
They know that a time is coming, wintertime, that they will not be able to go out and get food. So what they do is before winter hits, they are out and they're going to the flowers and they take in nectar.
Kwa hiyo wanachofanya kabla ya wakati wa baridi, wakati wa hari, wanaenda katika maua na kuchukua kimiminika cha sukari katika maua.
Now, nectar has 80% water.
Na kimiminika hiki kina 80% ya maji.
What the bees do with the nectar is they will digest the nectar, then regurgitate it,
Sasa nyuki wanachokifanya, wanavunjavunja kimiminika hicho cha asali na kukirudisha mdomoni, kisha wanakivunja tena,
and then take it in again and regurgitate it.
wanakivunja tena, na kitu kinachotokea kila wakati wanapofanya hivi, wanayaondoa maji mpaka ibakie asali peke yake.
And what happens is that every time they do this, they are getting rid of the water element of the nectar until it becomes honey. By the time it becomes honey, there's only about 10 to 15% water in it.
Wakati huo ambao kimiminika kinakuwa asali, kiasi cha maji kinakuwa kati ya 10% mpaka 15%.
So the honey is like nectar is watered down.
Kwa hiyo asali ni matokeo ya kimiminika cha sukari kilichoondolewa maji.
Honey is solid.
Asali ni yabisi.
Beloved, listen to me.
Wapendwa, nisikilizeni.
Many of us read the Bible and all we're getting out of it is nectar.
Wengi wetu tunasoma Biblia na tunachopata humo ni kimiminika cha sukari.
Yeah, 80% water and a little bit of sweetness.
80% ni maji na utamu ni kidogo sana.
Yeah, that was okay.
Ndiyo, hiyo inatutosha. Ya, inatosha, hakuna shida.
But here's the problem. When winter hits, nectar is no good.
Lakini hapa kuna tatizo. Wakati msimu wa baridi unapofika, kimiminika hiki hakifai tena.
You need honey.
Unahitaji asali.
Beloved, listen to me. In the Bible,
Wapendwa, nisikilizeni, ndani ya Biblia ni kama hiki kimiminika.
it looks like nectar. But unless you eat it and step back, oh, no, let me eat it again and eat it again and step back.
Kama usipokila na kukila na kukila tena na kuacha kusema kwamba unajua nimekwisha kusoma tayari, wewe soma tena, na kadri unavyosoma na kuzidi kumtazama Kristo ndani ya maandiko, ndivyo unavyozidi kubadili kimiminika kuwa asali.
Oh, I know I read this before. You read it again. And the more you read and the more you look for Christ in the scripture is the more you convert nectar to honey. Ooh. By the way, do you know what manna is?
Kwanza, mnajua jinsi mana ilivyokuwa?
It was bread that tasted like honey.
Ulikuwa mkate uliokuwa na ladha kama asali.
Beloved, listen to me.
Wapendwa, nisikilizeni, huwezi kuishi kwa kimiminika cha sukari.
You cannot survive on nectar. You cannot expect revival on nectar.
Huwezi kutegemea uamsho kwa kutumia kimiminika cha sukari.
You must
Unapaswa
find Jesus in the scriptures.
kumuona Yesu ndani ya maandiko matakatifu.
He is the center of the book.
Yeye ni kiini cha kitabu hiki.
And just like those disciples, the 11 that found Jesus, the 11 are coming.
Na kama wale wanafunzi wale 11 waliokutana na Yesu, 11 pia wanakuja.
But beloved, they're coming because they are hungry and thirsting after truth.
Lakini wapendwa, watu hawa wanakuja kwa sababu wana njaa na kiu ya ukweli, na ni sisi watu ambao tuliwahi kufahamika kama watu wa kitabu
And we as a people who were at one time known as people of the book must again become people of the book.
tunapaswa kuwa watu wa kitabu tena.
And not just so that we can prove this or prove that, but so that we can show Christ as the center of all the scriptures.
Na sio tu kwamba tunapaswa tuthibitishe hili na lile ndani ya maandiko, bali tunapaswa kumuonesha Kristo kama kiini cha maandiko yote.
Beloved, you are Joseph.
Wapendwa, ninyi ni akina Yusufu, mimi ni Yusufu.
I am Joseph. We are living today in a time of plenty.
Tunaishi leo katika wakati wa shibe.
It's time to gather the honey.
Huu ni wakati wa kukusanya asali.
It's time to gather the bread because a famine is coming.
Huu ni wakati wa kukusanya mkate, kwa sababu njaa inakuja.
And when that famine hits, it will be too late.
Na wakati njaa inapokuja, tutakuwa tumechelewa sana.
I promise you this.
Na waahidi hili.
When you begin to look for Christ in all the scriptures, you will begin to experience heart burn.
Unapoanza kumtazama Kristo ndani ya maandiko yote, utaanza kupata uzoefu wa moto kuwaka moyoni mwako.
How many of you want to experience heartburn?
Wangapi mnaotaka kupata moto moyoni mwenu?
Let us pray.
Hebu tuombe.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
we thank you, dear Jesus,
tunakushukuru Yesu Kristo
for revealing yourself in the scriptures.
kwa kujifunua ndani ya maandiko.
Lord, we know
Bwana, tunajua kwamba hukumu inaendelea sasa na kwamba unatazama ili uone mambo mawili, ikiwa watu wako wanakusanya chakula na namna tunavyochukuliana.
that a judgment is going on now, that you're looking down to see two things, whether your people are gathering bread and how we treat one another. Lord, you've asked us to feed our enemies because they are really our brothers.
Bwana, umetutaka kuwalisha adui zetu kwa sababu ni ndugu zetu hasa.
Lord, equip us, empower us with your word, help us open our eyes that we may behold you
Bwana, tuandae, tuwezeshe kwa neno lako. Tusaidie kufungua macho yetu ili tukutazame wewe, na kwamba uweze kujulikana kwetu tunapomega mkate, katika jina la Yesu, amina.
and that you may be known to us in the breaking of bread.